Okay, Juringwa, sasa umeona umerequest umepandishwa.
Vizuri bwana.
Twende.
Kuongea au kuna mtu ataongea alafu niongee?
Ongea ongea.
Okay, vizuri vizuri. Habari zenu bwana.
Nzuri sana, karibu bwana.
Unajua siku zote binadamu lazima tuwe tuna mawazo tofauti, ndio tunapojenga kitu.
Yes, of course.
Yeah. Kwa hiyo lazima tukubaliane haya yaliyotokea Tanzania kwamba waandamanaji walikuwa wapumbavu, walikuwa hawana elimu, wanakwenda kufanya nini?
Yeah. Yes. That's the reality.
Sababu kipicha hasa wa watu wasomi,
Eh.
ukiangalia picha unaweza kusema labda waliokuwa na wachochea wafanye vile walikuwa na maana ya kufanya mapinduzi, lakini vijana walioingia mitaani hawakulijua hilo. Hapa brother aliyotoka kaongea vizuri sana. Unajua haya mambo tunapotaka kuyapeleka na tupate haki inabidi tutoke nje ya siasa.
Mm. Yes.
Tutoke nje ya siasa kabisa kabisa na kushirikisha vyama, sababu unaposhirikisha vyama tayari una watu tofauti ambao hawakubaliani na sera ya vyama.
Mm.
Sawa bana?
Ndio.
Kwa hiyo kitu kama hichi tukizungumzia nje ya vyama, hatutaki mtu achangie mambo ya vyama hapa. Tuziangalie haki gani tunazitaka, tuelimishe watu, alafu tuziombe. Lakini kusema kwa njia hii ya maandamano na hulka ya tulivyo Tanzania, watu wengi damu zao ni wizi. Kwa hiyo hafikirii yeye, anapopata chansi anafikiria akaibe. Hii lazima tukubali hapa. Sasa lazima tutoke nje,
Hawajui kama prosecutor wa ICC ataonyeshwa watu walivyokuwa wakivunja na kuiba mitungi ya gesi waandamanaji hao.
wao wataonyeshwa, sababu picha ziko wazi.
Hmm.
Alafu kwa sisi tulio huku Tanzania tumeyashuhudia kwa macho.
Sasa wao wanaona ati hii haki. Mimi nawaambia jamani, kimataifa vile tunavyojaji vitu sisi ni tofauti. Sisi tunasema mali ya mtu, roho ya mtu ina thamani kushinda mali ya mtu. Yes, of course inajulikana ulimwengu mzima, lakini kwa watu wenye big pictures na big mind hawajaji vitu kinamna hiyo.
Hawa
Wewe huwezi ukaachiwa uchezee mali za watu kwa sababu ati roho yako ina thamani. Hili lazima tulikumbuke jamaa.
Sawa sawa.
Okay, naendelea.
Alafu kuna kitu kingine kimoja, lakini samanini bwana kama kuna watu wa Marekani hapa, lakini ndio ukweli, inabidi tuzungumze ukweli.
Mm.
Kwa watu walio Marekani, kwa kweli, kwa vitu wanavyozungumza wako nje ya mada kabisa kabisa, na hatuwezi kukubaliana nao, sababu wanataka kuchukua haya mambo kama wameyabeba wao kichwani, na katika haya mawazo hatuwezi kukubaliana Watanzania wote kwa hayo mambo. Wanaweza wakapata wachache wapumbavu kama walivyofanya, walivyokurupuka wakaingia, hawajui wanachokifanya, lakini watu na akili zao ambao watazijua zile haki gani inamfaa hawezi kuwapata. Sababu ufikirie kwamba sisi hatutaki kubagua watu kusema ubebe tu maskini ambayo hana kitu cha kupoteza. Sisi tunataka paka wenye vitu, wale ambao wana vitu na wanajiweza maisha mazuri ya juu wawepo, sababu kuna haki wataziona, watazizungumzia kwamba na hili liwekwe. Lakini sasa unataka kuchukua vibaka tupeleke mbele, akakuzungumzia kigani? Kwa hiyo kuna vitu lazima tukubaliane bwana. Hauwezi mtu mmoja katoka kwenye mitandao kule, kama ni Mange Kimambi kule, na ndio wengi wanamsifu hapo, yule ndio kawaponza watu wameumia.
Mm.
Sasa walitegemea nini?
Walitegemea baada kama ingetokea ndio imetiki, yani ingekuwa vipi? Yani wangemleta kiongozi nani awasimamie?
Yes.
Sasa kwa hiyo kuna mambo ambayo lazima tukae, tuache mambo ya siasa pembeni, tuache mambo ya vyama pembeni, tuchangie kitu gani kinatakiwa au haki gani zinatakiwa, ndio tuzipeleke kwenye meza, tena kwa njia sio ya maandamano. Nadhani imetosha kidogo.
Okay, sawa. Okay, Ashraf karibu.
Naweza ukawapa nafasi nyingine.
Okay. Ashraf karibu.
Asante, ndo nimekuta ndugu yangu anamalizia hapo,
Mm.
lakini mi nina maoni tofauti na watu wengine. Unajua watu wengi tunadanganyana kwamba tukiandamana ndo njia sahihi ya kupata maendeleo, jambo ambalo linaweza likatiki, lakini pia linaweza lisitiki. Yaani inaweza kawa mko sawa, lakini mkawa hamko sawa. Mimi natolea mfano mkubwa mno na nafananisha maandamano yaliyotokea hapo tarehe 29 ni sawasawa na yale maandamano yalifanyika karne ya 18 kule Uingereza, wale wafanyakazi wa viwandani ambao walikuwa wanajiita Luddism. Luddism kwa muda mrefu sana wao kama wao walidhani ya kwamba mashine ndo zinawasababishia matatizo kwenye maisha yao baada ya mapinduzi ya viwanda. Wakawasahau kuna wamiliki wa viwanda ambao ndo wanawanyonya, wanachukua hela zao. Kwa hiyo wakawa usiku wanaenda wanavunja zile mashine.
Mm.
Lakini baadaye tukaja kuona ikatokea movement nyingine wakajiita wao Chartism, ambao Chartism wakaja kugundua jambo moja kwamba shida zinazowakumba wafanyakazi wote wa Uingereza hapa zaidi ya 1000, lakini ukizichukua hizi shida katika 1000 tunapata vitu sita tu. Kwa hiyo wakaandika kitu kinaitwa six demand kwa serikali yao. Bwana serikali, tunataka hivi vitu sita mvifanyie kazi, tunaomba hivi vitu sita mvifanyie kazi, tunaamini vikifanyiwa hivi kazi haki za wafanyakazi zitarudi. Kuanzia pale tukaja kuona Uingereza imekuwa nchi ya kistaarabu, nchi ya kidemokrasia yakaendelea. Nini najaribu kusema? Waandamanaji wa Tanzania siku ya tarehe 29 wengi wao walikuwa hawajui wanataka nini. Nathibitisha hili, kitendo cha mtu kwenda kuvunja duka la mtu na kuiba simu, kwenda sehemu za station na kuchoma vituo vya petroli, mtu akipita na gari ya Prado aina yoyote TX mnamrushia mawe. Hii ni dhahiri shahir, nyinyi ni kama wale Luddism wa kule Uingereza, mnaenda kuvunja mashine na mnasahau wamiliki wa viwanda. Kitu cha muhimu, ilibidi sisi kama Watanzania kwenye hoja zetu na mahitaji yetu na haki yake tunazodai zaidi ya 10,000, ilibidi tubainishe ni nini hasa tunataka. Kwa wale watu wanaomwamini huyo Mange Kimambi, watu wanaowaamini hao wakina Maria Sarungi, ilibidi waambie viongozi wao, bwana sikilizeni, kwa vile nyinyi mshapata voice of popularity, kwa nini msiandike demand zetu sisi hapa, hata zikiwa 10, sisi tuandikeni 10 demand za Tanzania, tunataka nini? Na kwenye hizo dimandi zisiwe dimandi za kubomoa, yani kuna dimandi za kiburi. Kwa mfano tuseme kwa wa Mungu, ukisema demand yako wewe ni kumtoa rais madarakani, umejaribu kupindua. Na turudi kwenye katiba ambayo nyinyi mnailia. Katiba ambayo nyinyi mnaililia inasema hukumu ya kupindua nchi iko vipi? Tuko sawa hapo? Kwa hiyo nadhani ifike wakati watu wawe wanatambua nini wanataka. Maana sio kila mtu ni adui yako. Kwa mfano mtu akivaa shati ya CCM wewe unamchukia, kisa mtu kavaa shati ya CCM eti yule ni mwana CCM, sio adui yako, yule ni mwananchi kama wewe. CCM na sera zake zimemvutia. Ukiwa kama mwananchi na mwandamanaji, hauna haja ya kumshauri jiwe, hauna haja ya kumchukia yule. Simama katika misingi yako, nini unachotaka. Kama unataka serikali yenye kufanya kazi, semeni, ongeeni. Kama mnataka kuandamana, hata mimi naweza nikaandamana, watu tunatoka kwa amani. Nani asiyependa iko kitu? Nani asiyependa Tanzania ambayo inatoa ajira? Nani asiyependa Tanzania yenye miundombinu mizuri? Watu wote tunapenda hivyo vitu, lakini katika mtindo gani wa kudai ndio tunatofautiana. Ni kwa kumalizia, ni wakumbushe watu wanaotaka kuandamana. Nasikia tena sio watakuandamana. Pale Marekani watu weusi baada ya kukaa kwa muda mrefu.